TBC2 Ujanjani, unapopata maujanja yoyote. Ni Jumatatu nyingine, we call it the Pink Monday, kwa sababu mabinti tunakutana hapa katika kijiwe chetu kwenye Binti Bora. Langu jina ni Teresa Mburumi, lakini siko mwenyewe, niko na mwenzangu.
Karibu sana na hii ni Binti Bora. Asante kwa kuchagua TBC2. Nikukumbushe tu unaweza kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii @TBC2 online. Ukipita Thread tumo, Instagram tupo, Facebook ndo usiseme, huko Twitter ndo tumejaa. Yaani ni wewe tunakupita na kulike, kuacha comment, andika kitu kuhusu chochote ambacho unatamani tukizungumze kwenye kipindi pendwa cha Binti Bora. Na nikukumbushe, unaona tulivyopendeza eh? Haya ni mambo ya Falhat Makeup.
Yes, Falhat Makeup, the one and only, ndo katupendezesha nyuso zetu kama unavyoonekana hapa.
Mambo ya
Unaweza ukaingia Instagram kwenye peji yake pale, andika Falhati kama unavyoiona hapo chini, Falhati Makeup. Utapata huduma yoyote, ni mobile makeup, anasafiri mpaka mikoani. Ni wewe tu ulipo, simu yako moja atafika polipo.
Anakufuata eh?
Yep.
Lakini pia nikukumbushe tumependezeshwa kimavazi jamani. Kishati fulani hivi kizuri kizuri kimekaa mahala pake, uredi redi na blue fulani. Haya ni mambo ya Nei 108. Ukiandika Instagram anakuja, sinaona page yake hapo inapita, lakini pia unaweza kumtembelea, anapatikana Bamaga opposite na chuo cha ustawi wa jamii. Ana nguo za size zote. Useme oh, mi plus size, ukifika pale mambo yamekaa vizuri ama sio?
Tuwakumbushe tu anauza kwa bei nafuu, bei ambayo kila Mtanzania wa kawaida kama mimi, kama wewe unaweza ukamudu.
Ya Kitanzania.
Pia kwa watumiaji wa visimbuzi mbalimbali, Star Times Dishi channel 446, Star Times Antenna channel 102, na wale wa Continental ni channel namba 10.
Yes.
Tuelekee sasa katika sehemu yetu ya kutoa mada, nayo ni Jamvini. Tuna nini leo Jamvini, dada Lao?
Jamvini leo tumewaletea mada inazungumzia umuhimu wa kuwa na watu sahihi kwenye saiko yako jamani. Kwenye mzunguko wale watu unaohusiana wale. Mtu ukimuuliza unapenda kuhusiana na watu gani? Mimi napenda watu wanaojitambua, wanaojielewa, lakini wewe una
Unao wanaojitambua, ukiangalia contact zako au wale mashoga zako wale watano sita, ndo hao unaowasema unawatamani.
Kwa mfano tukisema tulistie watu watano, unao wale ambao wanakuamsha hata kama umelala, ukidondoka wanaweza wakakuinua, au watu bora, watu visoda.
Hapo sasa tuelekee Jamvini tuone nini cha kufanya ili uweze kuwa na watu sahihi katika maisha yako.
Karibu Jamvini, kijiwe cha mabinti. Hapa mabinti unakutana na mgeni ambaye anakupa maarifa ya kukusaidia kutoka kwenye ubinti wa kawaida na kuwa binti bora. Pengine una mashaka, hauna uhakika na ubora wako kwenye ubinti. Hapa ndo utakaponolewa, utakaporekebishwa na kuwekwa sawa ili kuonyeshwa binti bora anakuwaje. Ungana nami ukajifunze zaidi. Karibu sana.
Asante sana Dasizia.
Karibu, jitambulishe na utuambie wewe unashughulika na nini hapa Dodoma.
Asante sana. Mimi naitwa Elizabeth Ngede kutoka hapa Dodoma, ni mwajiriwa wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, lakini pia nimejiajiri natambulika kwa majina ya Emaoko Works ambayo inajishughulisha na kazi za mikono, ambao ukiangalia Instagram pia unaweza ukaona kwa jina la Emaoko Works, lakini pia naandaa forums za kuelimisha jamii kwa ujumla ambazo platform hizo zinafahamika kwa jina la Dodoma Gala. Yes.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Maana mimi tulikuwa tunaonana mitandaoni, finally leo tumeonana.
Yeah. Kabisa.
Mitandao ina nguvu sana.
Yeah. Ina nguvu sana kwa kweli.
Mada yetu mezani leo tunazungumzia umuhimu wa binti kuwa na mahusiano na watu sahihi. Kabla tujaenda huko kwenye umuhimu, tuanze na hapa. Watu sahihi ni kina nani?
Asante. Watu sahihi kwa ujumla wake ni watu ambao wanatusaidia kuelekea katika njia iliyo sahihi, watu ambao wanaweza kutuongoza au kutumenta, lakini vile vile watu ambao wanaweza kuwa kioo na sisi tukakiiga hicho kioo na kuwa kama wao. Ina maana kutembea katika njia iliyo sahihi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo lazima awe kioo, lakini lazima awe mtu ambaye anafanya vitu sahihi.
Yes.
Binti anawapataje hawa watu? Mbinu ambazo anaweza akazitumia yeye kumsaidia kuwapata watu sahihi.
Tunaweza kuwapata watu sahihi kwanza kwa kuangalia katika jamii yetu. Ujue jamii yetu tunakutana na watu wengi sehemu mbalimbali. Inawezekana katika kazi yako kukawa na watu ambao unaona kabisa huyu kuna mahali anaweza akanipeleka mahali ambako ni sahihi. Ni sehemu mojawapo unapoweza ukapata watu sahihi. Lakini inategemea sasa katika mazingira ya makuzi yetu. Inawezekana kukawa na ndugu au kukawa na rafiki vile vile katika ile sako au cycle ya watu ambao tunakuwa nao karibu katika levels pia za familia. Lakini kuna wakati mwingine tunawaangalia hata watu kupitia hata medias. Kuna watu ambao unaona kabisa wanafanya vitu sahihi, wanafanya vitu vikubwa, na wewe unatamani pia kuwafahamu. Kuna options ambazo pia wakati mwingine tunazitumia ku approach watu hata kupitia mitandao. Ukawa approach, ukazungumza nao, ukaona ni namna gani ambayo wanaweza pia wakakuguide. Lakini kuna watu sahihi ambao pia wanaweza wakatuguide katika masuala ya kiroho. Mfano kama ni Muislamu au kama ni Mkristo, kunaweza kukawa na kiongozi fulani ambaye wewe unatamani akuongoze, kwa sababu kutembea katika njia ya kiroho pia ni moja ya icon ya kuwa mtu sahihi. Kwa hiyo ni mtu gani ambaye unamchagua kuwa mtu sahihi ni kuangalia pia katika hizo engo. Unaangalia ni nani ambaye anatembea katika njia iliyo sahihi kulingana na matendo yake, maneno yake, namna gani anavyohudumia jamii, namna anavyoshauri, huyo anaweza akawa mtu sahihi kwako.
Sasa inawezekana mimi nikaa nimeshafanya tathmini yangu na nimeona kwamba dada Eliza ni mtu sahihi kwangu, lakini sijui namfanyaje ili nimsogelee, ili nimwambie na ili aweze kuwa kwenye mzunguko wangu. Binti anafanyaje ili kuweza kumpata huyu mtu kwa namna ya kumapproach? Yaani namfataje mtu na kumwambia anahitaji huyu mtu sahihi?
Asante. Nichukulie mfano kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe pia nimevipractice. Unaweza either mfano, sasa hivi tuko sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna namna unaweza ukamapproach mtu kupitia maybe inbox. Tayari umepata contacts zake. Unaweza ukampigia simu au ukamtumia pia ujumbe. Japokuwa kupiga simu nadhani inakuwa na nguvu zaidi na kuweza kumuelezea namna gani unavutiwa na zile kazi zake, namna gani either katika muda fulani ambao umemfuatilia ameweza kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na unahitaji nini kutoka kwake, akusaidie katika maeneo gani. Kwa sababu sio tu kumwambia kwamba amekuvusha eneo fulani au unataka akuvushe eneo fulani, lakini tunahitaji atushike mkono zaidi ya pale ambapo tumeweza kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo unaweza ukazungumza naye, lakini kuna wengine ambao wanaweza waka approach face to face kuomba appointment kwamba nina shida, nahitaji kuonana na wewe, nina issues maybe 1 2 3. Ukipata nafasi ya kuzungumza na mtu huyo, unaweka wazi kwamba nahitaji niwe guided zaidi kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Umeongelea mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii vijana wengi au mabinti wengi wanawafuatilia wale watu ambao ni maarufu. Kwa wewe kama mama, kama mtu ambaye ni mtu mzima na ushafanya kazi na watu wengi, unaona ni sawa kwa binti kila mtu maarufu anayemfuatilia anamfaa kwa ajili ya sehemu kuwa mtu wake ambaye anamwangalia muda mwingi kwenye maisha yake, na kwa nini?
Kwa upande wangu mimi naona sio sahihi sana, kwa sababu maisha nyuma ya social media ni tofauti na uhalisia. Wengi sana wanaishi maisha tofauti na uhalisia wao. Kwa kitu tunachokiportray mbele za watu ni kile ambacho tunatamani kionekane ni kizuri, lakini behind the camera kunakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo sitamani moja kwa moja kwamba mtu kama anaamua kumchukulia mtu fulani kwamba ndio mtu sahihi akamwekea 100%. Tunaposema kwamba natamani mtu fulani aniguide kama mtu sahihi, lazima nijifunze zaidi nje ya boundary na kujua kule nyuma ya pazia au nyuma ya kamera kuna nini zaidi. Vile ambavyo namuona huyu mtu ni icon, je, akiwa na familia yake, akiwa na jamii yake, au akiwa kazini, akiwa kwenye mazingira fulani, namna gani ana react? Kwa sababu unaweza kukuta kwenye social media tunacheka sana, lakini huku nyuma huku kuna mambo mengi.
Na kuposti picha za kupendeza zaidi.
Yes, na kupost picha za kupendeza zaidi. Yeah, na huwezi jua ni mfano kuna ile ambayo mtu anaonyesha maisha kwamba yuko maisha ya juu. Huwezi jua ni namna gani anapata hizo pesa za kuonyeshea maisha yako juu. Lakini kuna wakati mwingine inakuwa tu ni kama vile kujificha ndani ya tuseme ndani ya yai, tunaweza tukasema, yani yai linafunika vitu vingi ambavyo huku nje viko portrayed kwa wazi. Kwa hiyo ni vizuri sana kufuatilia kwa kina.
Okay, kama nimekuelewa vizuri, kabla hajachagua huyo mtu sahihi inabidi amfuatilie na amjue kiundani zaidi.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Okay. Turudi kwenye mada yetu mezani. Umuhimu, kuna umuhimu gani wa binti kuwa na hao watu sahihi kwenye maisha yake?
Kwa kweli ni muhimu sana kuwa na watu sahihi. Kwanza wanatusaidia kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, kutuguide, kutuongoza. Inakuwa ni kama njia, unataka labda kwenda Arusha, mtu anakuelekeza kwamba bwana, unataka kwenda Arusha, hebu zunguka hii njia ya Kondoa, ukiizungukia hii njia ya Tanga safari itakuwa ni ndefu sana.
Kwa watu sahihi wanatusaidia pia kutuongoza, lakini watu sahihi vile vile wanatusaidia kutuonya mahali ambako nitaenda tofauti. Mtu ambaye ni sahihi kwangu atachukua jukumu la kunionya na kunikanya kwamba Eliza, no, that's wrong, hebu weka stop kwanza, au fanya hivi na hivi na vile. Lakini vile vile hawa watu sahihi wanatusaidia kutupa connections. Nadhani hata mimi na wewe tumekutana kupitia njia hiyo hiyo.
Nyingi sana.
Yes, tumekutana kupitia njia hiyo hiyo.
Na tumeshapeana connection nyingi.
Yes. Kwa mtu sahihi kwako ni mtu ambaye atakuwa tayari kukupa connection. Anaona kabisa kwamba you deserve this, atakupatia. Na vile vile anaweza akakuunganisha mahali ambako wewe mwenyewe, yani kwa akili zako unaona kabisa hapa nisingeweza kukanyaga. Lakini mtu sahihi atakutengenezea njia, atakusaidia. Wanatusaidia vile vile kuongeza confidence. Yaani mtu sahihi atakusaidia ujione kwamba yes, I can do this. Lakini mtu ambaye sio sahihi, mind you, kuna wale ambao wanasema wanataka kufanya biashara, hiyo mbona watu walishafeli, umeona? Lakini mtu sahihi atakupa nguvu uweze kuchukua hatua na kuweza kufika mbele zaidi. Yeah.
Huyu binti ambaye hana watu sahihi hata mmoja, unakuta contact simu ana watu karibia 10,000, lakini katika watu wote ni kama vile takataka tupu. Anapata hasara gani binti wa aina hii?
Anakutana na hasara kubwa, naweza nikasema, kwa sababu kukosa watu ambao ni watu sahihi, ye mwenyewe naweza nikasema atakuwa amejifunga kwenye box, kwa sababu unapokuwa na watu sahihi, mind you, ni watu ambao pia wanaweza wakakusaidia kukufungua akili, kujua duniani nini kinachoendelea. Kwa hiyo kama uko kwenye group, uko na watu ambao hawako tayari kukushirikisha ni mambo gani ambayo yanaendelea, ambayo ni mazuri ya wewe kuweza kuchukua na kupiga hatua, basi uko kwenye hasara kubwa sana. Kwa sababu kumbuka, watu sahihi hata kama ni mambo ya kiroho wanaweza wakakukumbusha hata kwenda ibadani. Lakini kama ni watu sahihi wanaweza wakakukumbusha hata kwamba bwana, kwenye biashara sasa hivi kuna kitu fulani kina trend, hebu tufanye hivi. Lakini kama uko na watu ambao hawawezi kuchukua hatua yoyote kuweza kukushauri kwa jambo lolote, yani wako kwenye phone book kama picha, kwa kweli hiyo ni hasara kubwa sana. Yeah.
Okay, Dailiza, katika kuishi kwenye maisha yako kabla ya kuwa na watu sahihi na kuwa na watu sahihi, kuna utofauti gani kwako? Na niongezee swali, natamani kuwajua watu sahihi kwako walikuwa ni kina nani na kama unaweza kututajia majina yao.
Asante sana. Yani kabla sijakutana na watu sahihi, kwanza nilikuwa napata mawazo ya vitu vya kufanya, lakini nakosa nguvu ya kuchukua hatua. Yaani ni kama vile wanasema unaweza ukakalia mgodi, hujui ufanye nini, lakini watu wengine wanaona the value ambayo iko na wewe.
Kuelewa sana.
Kwa baada sasa ya kukutana na watu sahihi, mmoja wapo kuna Dahilda Kisoka, ndio training ya kwanza nilivyoingia kuhusiana na habari ya mwanamke sahihi. Ilikuwa ni training kubwa ambayo ilinifungua kwa kiwango kikubwa kwamba nafanya sana kazi za kijamii, lakini ile value yangu nilikuwa niseme nilikuwa sijai spot vizuri. Namna gani ambavyo hata taasisi ninayofanyia kazi wanaweza wakati mwingine wakanikabidhi kazi nikafanya vizuri, waka appreciate, lakini mimi mwenyewe nikawa nachukulia yani kama vile opportunity imekuja, it comes and goes, unaona. Lakini baada sasa ya kutambua that value nikaona kwamba okay, kumbe there is a potential in me, kitu ambacho naweza nikajivunia nacho, kitu ambacho ninaweza nika impact pia kwa wengine, isiwe tu kwenye ajira, lakini hata nje ya ajira. Yupo Dada Vai, Davai Konyani.
Ndio.
Kwa kweli ni kama vile jiwe ambalo asubuhi nikilala sina idea ya kwamba ni kitu gani nakifanya. Yaani kuna meseji zake, yani kama vile jiwe linagonga nka, yaani unajikuta unaachia blanketi unainuka
Unaingia kazini.
unaingia kazini. Wapo watu wengi sana sana, hata wewe mwenyewe Dasizia, yani kupitia hivi vipindi vyako ujue ni icon fulani ambao wakati mwingine unaweza ukasikiliza vitu ukasema I wish enzi za ujana wangu ningezipata. Unaona, ningezisikia kabla.
Ungezisikia kabla. Ndio.
Kwani ni network ambayo nimekuja kukutana nayo imeniamsha kwa kiwango kikubwa sana. Leave apart marafiki ambao sasa nimekuja nimetengeneza. Kabla nilikuwa na ka boundary fulani kama rafiki ambao ni hata ukikutana naye sokoni, bwana twende mahali fulani, unaungana unaenda. Lakini sasa hivi I value my time, unaona, kiasi kwamba imenitengeneza kuwa na boundary pia ya aina ya watu ambao nakutana nao mara kwa mara. Kwa hiyo kitu kwa kweli imenivusha kwa kiwango kikubwa sana. Kabla na baada ya kutambua umuhimu wa watu sahihi.
Hongera sana.
Asante.
Kuwa na watu sahihi kwenye mzunguko wako ni kitu kimoja, ila kuwaweza kuwafanya wakae, waendelee kubaki kwenye saiko yako na kuongeza wengine wapya ni kitu kingine. Hebu tupe mbinu 5 ambazo zitamsaidia binti kuweza kuwatunza hawa watu wasitoke kwenye mzunguko wake.
Asante. Kwanza kuna communication. Mawasiliano na watu ni muhimu sana. Yaani wanaweza wakawa watu sahihi, lakini kama hucommunicate, huna agendas, kitu kingine. Yaani kutokuwa na agenda ni kitu ambacho pia kinaweza kikakupotezea watu.
Tuambie zaidi kwenye ajenda, natamani ufafanue kidogo.
Okay, agenda inaweza ikawa ni pamoja na wewe mwenyewe kujitambua, ni nini unakitaka, ni wapi unataka kwenda. Kwa vile vitu ambavyo utakuwa unavifanya kwa mara kwa mara ni kati ya agendas ambazo utakuwa unatembea nazo zinazoweza kukutanisha na aina fulani ya watu. Kwa sababu mimi siwezi kuwa nataka kuwa fundi cherehani mzuri, halafu nikawa na yani cycle yangu kubwa ni mafundi garage. Yaani kuna vitu vikubwa sana ambavyo nitakuwa na vimiss katika ile cycle yangu, namna gani ninavyotaka kujiendeleza kuwa fundi cherehani mzuri. Kwa hiyo kuna agenda za hapo ambazo lazima nijitengenezee niwe nazo, kwamba mimi nataka kuwa mtu wa aina gani, nataka kwenda wapi, watu gani pia niweze kuwa nao. Yes, kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni agenda zipi ambazo pia unakuwa nazo. Lakini kitu kingine sasa, namna ya kuwaweka watu waendelee kuwa watu sahihi kwako. Kwanza na wewe mwenyewe kumaintain yale mabadiliko yako. Unaweza kuwa umebadilika wewe ukawa mtu sahihi, lakini hapo baadaye ukaja ukabadili upepo. Kule kubadili upepo kuna kutenga na wale watu ambao ni watu sahihi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ni cha kukiangalia kwamba unapoamua sasa kwenda mbele, uende mbele. Hiyo itakusaidia wewe kuendelea kukeep wale watu wako karibu. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likatuendelea, yani kutuweka karibu na watu sahihi, ni pamoja na kuweza kushirikiana nao katika mambo yao. Ujue unapokuwa wewe una jambo, wao wapo kwa ajili yako. Lakini wao wanapokuwa na jambo na wewe ni vizuri ukawa part and parcel ya mambo yao. Mfano mtu amepata msiba ukashirikiana naye, mtu ana event ukashirikiana naye. Na wakati mwingine sio tu kwa kufika, lakini unaweza ukaonyesha ile attention ya kwamba I'm there, maybe hata kwa kutoa mchango. Na kitu kingine pia ni kwa kuonyesha upendo. Upendo moja kwa moja, sawa, mtu anaweza akajua kwamba unampenda, lakini sometimes do something for them. Kuna birthdays unaweza ukamwish mtu, ukamtumia ujumbe, lakini namna gani vile vile unamuappreciate mbele za watu. Nadhani nayo inabeba kitu kikubwa kuweza kuwaona wale watu kwamba wanakuona kwamba you are part and parcel of them. Yeah.
Okay. Kwa mtazamo wako, unadhani binti kuwa na watu sahihi ni sababu mojawapo ya kumsaidia yeye kufika kwenye mafanikio na kwa nini?
Naona ni sababu kubwa ya kusaidia kufika kwenye hatua mtu anazozitafuta. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba mtu sahihi ni yule anayekuonyesha njia. Kwa hiyo naamini kwamba katika kuonyesha kule njia ile, yule binti anaweza akafikia kwa urahisi kile anachokitaka au kile anachokilenga, kwa sababu kuna namna fulani ambayo atakuwa anaongozwa, atakuwa anaonywa, anapewa ushauri, lakini vile vile kupewa hata opportunities nyingine.
Okay.
Yeah.
Huyu binti tunayezungumza naye analelewa na wazazi kwenye jamii, walezi. Jukumu la wazazi, walezi, wanamsaidiaje binti kumsaidia kupata watu sahihi kwenye mzunguko wake?
Katika vitu ambavyo huwa navitamani ni kujua marafiki wa watoto wangu. Hiyo nadhani ni njia pekee ambayo mzazi anaweza akamsaidia binti yake kujua kwamba watu walionao ni watu sahihi au la. Hata katika makuzi yangu nakumbuka kuna wakati mzazi anaweza akakuuliza huyu fulani ni nani? Mbona amefanya 1 2 3? Wewe kwa nini unaongozana naye? Alafu kumbuka sisi kuna ule msemo wanasema kwamba ndege wanaofanana wanatembea pamoja, Wanaruka pamoja.
Wanaruka pamoja.
Kwa hiyo ile pia ni njia muhimu sana ya mzazi kuweza kumsaidia binti ili aweze kuwa binti bora, kwa kuangalia ile cycle, kuonya pale ambapo hapa panaonekana kwamba hapako vizuri.
Okay.
Yeah.
Eliza, umetema nondo, umetuambia mambo mengi. Binti amepata vya kwake na mzazi amepata vya kwake. Tukitaka kukufuatilia zaidi, kujifunza kutoka kwako zaidi, tunakupataje kupitia mitandao ya kijamii lakini na namba ya simu pia?
Asante sana. Kwenye mitandao ya kijamii nikianza na Instagram napatikana kwa jina la Emaoko Works, lakini unaweza ukaangalia pia Dodoma Gala. Na Facebook pia napatikana kwa jina la Elizabeth Ngede na page ya Emaoko Works.
Hizo ndio media ambazo kubwa nazitumia, lakini napatikana pia kwa WhatsApp 0755 21 90 22. Yeah.
Kwa hiyo wakikutafuta hapo wanakuwa wamekupata kabisa.
Full Kabisa.
Mimi nikushukuru, asante kwa wakati wako, asante kwa kuja kuzungumza na mabinti zetu.
Asante. Asante sana Dasizia.
Tuwawahi wakiwa bado mabinti. Tumemsikia dada Eliza Ngede. Mi Teresa, dada Eliza unajua nilikuwa sifahamiani naye, yani uso kwa uso, kuonana mimi naye uso kwa uso. Tumeonana mara ya kwanza nikiwa nimeenda Dodoma, lakini namfahamu miaka mitatu, yeah, mitatu au minne nyuma. Kupitia nini? Mitandao ya kijamii, fursa mbalimbali za mtandaoni, Instagram, Facebook, tunakutana kwenye magrupu ya WhatsApp. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu sahihi, alikuwa yuko katika saiko yangu. You can imagine, yani 4 years, 3 years back sijawahi kukutana naye.
Kukutana naye kwenye mtandao.
Kukutana uso kwa uso, yani ile tukutana physical kwamba namshika na nishika. Lakini mtu ambaye yani nikiwa na jambo, ukiniambia ni list watu 10 naweza akawa she's one of them.
Huwezi kuacha kumtaja.
Yes.
Sasa ndo hapo ambapo ni changamoto yetu wengi mabinti. Kwa sababu tumesema ukilist watu watano, hebu tutajie watu watano katika maisha yako. Je, wote ulionao ni wa muhimu au ni watu ambao anakutana nao physically unaweza kukuta. Sasa tujaenda kwenye mtandao. Yeye ni kafollow page za umbea zote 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 zote. Hamna mahusiano ambayo ni chanya ametengeneza kutumia mitandao ya kijamii.
Hata moja.
Hana.
Na hiyo ni shida. Na unajua kikawaida hauwezi kuwa na watu sahihi kama wewe mwenyewe pia sio mtu sahihi.
Exactly my point.
Wanasema kwamba waridi likinukia ndo linavyozidi kuwavutia watu. Wewe unawapa nini watu? What you offer to them?
Wewe unawapa nini?
Kwa sababu mtu waga mara nyingi katika mahusiano hawezi kusahau namna ambavyo umemfanya ajisikie.
Kweli kabisa.
Yaani vile ambavyo umenifanya mimi nijisikie vizuri, yani utabakia kwenye moyo wangu na fikra zangu siku zote. Kwa hiyo inaanza na wewe, anza wewe kuwa mtu sahihi, alafu ni rahisi kuattract watu sahihi kwenye cycle yako.
Kuna
So wewe kitu kidogo tu unashusha message la gazeti, kichambo, kitu ambacho ungeweza kunielewa na ukakibeba.
Gazeti, unaanza kuchamba watu. Ehe. Au unamchamba mtu hadharani au unamwandikia maneno mabaya wakati ukujua labda mtu alimaanisha nini pale. Na kuna watu wengine hao, kuna watu ambao wana watu lakini sio watu sahihi. Na kuna watu ambao sasa mimi sina watu katika maisha yangu, yani mimi sina mtu, mimi sina marafiki, na yenyewe sio kama ni sifa.
As long as unaishi duniani na unasema a human being is a social being. Yani wewe ukiwa binadamu tayari ni mwanajamii tayari, kwa kuhusiana na watu. Lakini sio kuhusiana jamani na kila mtu kama takataka kwamba wewe zoa zoa.
Wa kila mtu fulani Shoga yangu.
Uko naye. Unajua habari zake zote. Yule ameachika mara tatu akaolewa tena. Yaani kuna siku hizi mitandao ya kijamii inafanya watu, mtu anamjua Teresa, watu wanakujua huko unavyojijua.
Lakini na wenyewe ni information gani ambazo wanashare?
Yes.
Wanafanya watu wakujue zaidi. Akisha katika wanapokujua kuna a certain part of your life that they don't know. Wanaulizana, Teresa bwana, najua hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kitu fulani kuhusu Teresa sijui. Yaani lazima kuna a certain part of your life wanajiuliza.
ambao unaificha kidogo. Yes.
Sio kila kitu mama umeanika. Ndo hayo una attract negative energy, una attract negative cycle, watu ambao sio sahihi katika maisha yako.
Katika maisha. Na mimi nisisitize, binti unayetuangalia muda huu, unaweza ukachukua hili swala la kuwa na watu sahihi ni kitu cha kawaida. Nikwambie, ni muhimu kuwa na watu ambao anakusaidia kuweza kutimiza malengo yako, sio kukusaidia kwa maana kukusukuma, lakini angalau hata ukikaa naye unaweza kuongea naye kuhusu malengo yako ambayo uko nao, na hata ukikata tamaa anaweza kukutia moyo akakushika mkono. Na muhimu zaidi ni mtu ambaye anakuchagiza kuweza kuwa ile inner potential yako iweze kutoka na kuonekana, ule uwezo wako wa ndani. Na muhimu zaidi anakuongelesha hata vitu chanya. Jamani, kuna watu asubuhi tu simu ya kwanza anayokupigia ni kuhusu mtu mwingine, hata hataki kujua umeamkaje.
Kabisa, huyo sio mtu mzuri. Au mtu anakutumia video sijui mtu amekuwa yani alikuwa tajiri akawa maskini, au alikuwa amefanikiwa sana. Mimi Dasizia honestly, yani nikishaona mtu afunga naambia video sifungui, yani labda niwe nimeandalia au naambia umenitumia hii nini, au kama nimeshafungua sijajua.
Kwa nini unashare na mimi hiki kitu?
Eti ndo nakuonyesha kuna mtu alikuwaga juu afu akashuka. Mimi sina mpango wa kuwa maskini. Yani siwazi kuwa maskini.
Kabisa, God forbid.
Nawaza kwenda mbele. Kwa hiyo why are you bringing me negative energy in my life? Na wewe unaendekeza, unamwambia asante, kataa.
Afu asubuhi.
Huyo mtu hakufai katika maisha yako.
Asubuhi, au mtu anaamka tu asubuhi, unakuta anakupigia simu masaa matatu, hana la maana analo kuongelesha.
Kabisa.
Akimaliza story ya Teresa anahamia Teddy, akitoka Teddy anahamia Mwajuma. Anakuelezea vitu vya watu toka yani hata asemi kwamba jamani jana kuna dili nilikuwa nafuatilia lakini halijafanikiwa. Hebu tusali tuombe.
Na bado unaendelea kumkumbatia huyo mtu kwenye maisha yako.
Jiulize mara mbili mbili.
Kuna uhusiano mkubwa sana kuwa na watu sahihi na kufanikiwa. Usione watu wanafanikiwa jamani, saiko yao ina watu wa muhimu, ina watu ambao wanawachagiza kufikia mafanikio yao, kutimiza malengo. Mtu ambaye hata ukilala na kuamsha kwambia my dear, hebu amka, kweli umeumia, lakini hiyo litapita na utapata lingine. So anakwambia nilijua kama atakuumiza.
Yaani hapa nilijua hata yani wewe.
Unatoka nduki.
Tumeongea sana hapo. Sasa tuelekee katika sehemu yetu nyingine. Leo ni tujuzane, tusikie vijana mbalimbali wana nini la kusema kuhusu mada yetu.
Kwa majina naitwa Kanaeli Kaaya. Kwa leo naenda kuongelea juu ya mahusiano wa marafiki ambao wanaweza kumzunguka mwanamke. Mahusiano haya yanaweza kuleta tabia nzuri au tabia mbaya, inategemea na watu aina gani. Kama amezungukwa na watu ambao wanampa peer pressure, wanamtoa katika malengo yake aliyojiwekea anapowekea nafasi fulani kwa wakati fulani, inaweza kumpelekea yeye akatoka na kupoteza mtazamo au tuseme focus katika maisha yake au malengo yake. Sasa inabidi ajue ni watu gani wanampelekea kufika malengo yake. Maana marafiki, kuna msemo unasema kwamba nioneshe marafiki zako nijue nitasema wewe ni nani. Lakini ukitaka kufanikiwa inabidi ukae na watu ambao wana malengo sawa na wewe. Great minds work together.
Habari, kwa majina naitwa Vanessa, ni mwanafunzi wa chuo. Leo tutaenda kuongelea mada inayohusu kuwa na watu sahihi kwenye maisha. Kuwa na watu sahihi kwenye maisha, watu sahihi wanaweza kuwa na watu wanaotuzunguka wanaweza kutuathiri kwa njia nyingi, kifikra, kihisia na kimawazo. Kwa mfano, tunaweza tukapelekea ukiwa na marafiki, let's say kama mtu anaweza akasema kuwa ana marafiki ambao ni walevi, naye pia ataenda, lazima naye atakuwa kwa namna moja au nyingine lazima ataadapt tabia ya ulevi. Mtu anaweza labda akawa na marafiki ambao hawaendi katika njia sahihi, naye pia lazima atakuwa na marafiki ambao watakuwa hawajaenda kwa njia sahihi. Ndio maana wanasema siku zote ndege wa rangi moja huruka pamoja. Kwa hiyo unakuta mtu tabia ya kuwa na watu sahihi katika maisha inapelekea mtu kwa namna moja au nyingine kuwa na mtazamo hasi au chanya. Kwa hiyo siku zote tunashauriwa kuchagua watu ambao wapo kwenye mstari ambao sahihi ili tuweze kuepuka na yale mambo ambayo yatatupelekea kwenda kuharibu maisha yetu kwa namna moja au nyingine.
Kwa wasichana au vijana kwa ujumla, inatakiwa wapate watu ambao ni sahihi au marafiki zao wa karibu ambao ni sahihi ili kuwawezesha wao kukua kifikra na kuweza kufikia malengo yao ambao wamejiwekea baadaye waweze kuja kuyafikia. Na tukiangalia zaidi kwa upande wa wasichana, wasichana wengi sana tumeona wakiwa wanaishia kupata mimba na kuto kufikia malengo yao mahususi ambayo wamejiwekea kwa sababu ya kukosa mahusiano yaliyokuwa sahihi endapo wanafikia umri wa balehe au umri wa kuwa na rafiki mwenza. Kwa sababu ukiangalia wasichana wengi wamekuwa wakifikiria kwamba marafiki wa kiume wanaowapata katika mahusiano yao wataweza kuwasaidia wao kufikia malengo yao, wakati unakuta amefanya chaguo ambalo sio sahihi.
Tumewasikia jamani vijana, tunaendelea kusisitizwa tusichukulie poa swala la kuwa na watu sahihi kwenye mzunguko wetu. Tumesema hapa mara ya kwanza ni muhimu sana kuwa nao kwa sababu wao wanakusaidia katika kuweza kusonga mbele, wanakusaidia kuwa a better person, kuwa mtu mwema zaidi, kuwa mtu mzuri zaidi. So unakuwa na mashoga, shoga ubuyu, shoga kisoda, anafanya jambo anasubiria ulipize.
Shoga ya mboga, shoga ya mboga.
Akija na milioni 1 kwenye kukutunza, anategemea unamtunza milioni moja na nusu.
Kasheshe anasubiri milioni moja na nusu. Ndio maana wanaita kausha damu.
Shoga mgugu, mjini kuna mambo.
We.
Yaani unakuwa na watu mpaka ukiona sasa Mungu wangu kama vile anakudai, akikualika kuna harusi sasa kumekucha.
Kitu gani hiki? Ehe. Au nisitokee au nitamtumia muamala juu kwa juu.
Hapana. That is yani hiyo inakudrain, unajua inanyonya nguvu yako ya ndani ya kusonga mbele. Unatakiwa uwe na rafiki ambaye anakuhamasisha, anakuchagiza uweze kusonga mbele.
Anakuhamasisha. Pia anakuelewa, hakulazimishi kufanya vitu ambavyo hujisikii kufanya. Yani hakikisha una watu katika maisha yako ambao they let you be you. Yani sio mahusiano, sio Rafiki, ili mradi tu you are being you in a positive way. Yani hivyo.
Na muhimu pia mnapeana space jamani. Sawa, tumesisitiza kuwa na watu sahihi, lakini mwisho wa siku usisahau kwenye maisha wewe ndo steering. Yaani ingekuwa movie, yani wewe ndo ule sincere, sijui komando kipenzi.
Dereva mwenyewe.
Ndio wewe. Kwa maneno hayo maanake usisahau pia kuishi. Yani unaweza you can have a cycle ambayo ni ndogo, lakini katika ile cycle usisahau wewe ni binadamu. Yani wewe ni wewe kama mhusika. Kwa hakikisha na wewe una maisha yako, hakikisha na wewe una vitu vyako ambavyo umeviwekea kipaumbele, una space yako, muda wa kutafakari, wa kufikiria na kupanga mambo yako.
Kabisa.
So basi muda wote wewe na mashoga zako
Kila muda ni wewe ka chupa ya soda, yani chupa lazima ina mfuniko wake kwa juu.
Umeona, au pipa.
Hapana. Hapana.
Au simtaki simdata lina mfuniko. Ehe. Ah, hiyo sio sawa. Have a life, ishi, kuwa na vitu ambavyo unaweza kufanya ukiwa mwenyewe. Have your own company, jipe company mwenyewe jamani. Kuwa na muda ukaa mwenyewe, jitafakari, jisute mwenyewe, ujiambie ukweli kwamba wiki nimechemsha, sijafanya kitu cha maana.
Wiki nimechemsha kabisa.
Tengeneza list ya kufanya, vitu vya kufanya kwa wiki. Jiwekee msisitizo kwamba okay, natakiwa nitimize kitu fulani. Alafu fanya trace cha unapoelekea, angalia kwamba fanya tathmini fupi tu ya wewe mwenyewe jamani.
Kufanya tathmini muhimu.
Hata ni weekly base, yani kujiwekea muda kwamba kwa wiki nafanya tathmini kwamba nimepanga wiki nifanye kitu fulani.
Inakusaidia. Yeah.
Wiki imeisha, nimekifanya, sijakifanya kwa nini?
Ya, sijakifanya.
Kipi kimenikwamisha? Inakusaidia pia kujijua na wewe, hata ukikaa kwenye watu na wewe jamani unakuwa mtu, you have something to bring in the table.
Na tukirudi pia kwenye mada yetu, ni muhimu sana kufanya tathmini hata ya watu ulionao. Una contacts 300. Contacts 300 wote wanakusaidia?
Hapo.
Umewafollow watu sijui 500 au wote follow watu 500 wote wana msaada kwako. Kwa pale pale tunarudi, je, una watu gani sahihi katika maisha yako? Kwa naamini baada ya kusikia au kuona kipindi hiki, utaenda kwenye contact list uangalie upya nani namuhitaji, nani simuhitaji.
Hivi ushawahi kufanya hiyo kitu Teresa?
Instagram sana mimi sana sana, yani nahisi kwa mwaka zima niangalie, au saa nyingine hata status naangalia viewers hivi, si yani nilichotaka kufanya naye kimeshaisha, na naona kabisa baba hana msaada tena mwingine, namtoa.
Yaani
Kwa nini sasa?
Unamtoa CV status zako.
Kwa nini niendelee kuja kujaza watu?
Usiulize maswali yasiokuwa na maana.
Hapo.
Na Instagram jamani, Instagram au mitandao ya kijamii. Hebu angalia watu unaowafollow wanaongeza vitu gani. Kwa mfano, mimi kuna kipindi bwana, kuna tukio lilitokea, alafu nilikuwa nime unfollow page. Mimi kwanza sija follow page zote za umbea kabisa, za udaku. Unaozijua wewe, yani sijui za nini sija follow. Kwa hiyo kuna kitu kikatokea, alafu mimi nikaa sijui, I was like, hey, mbona mimi sijui? Nikagundua kwa sababu sija follow na nilikuwa very protected kwa sababu kile kitu kilikuwa cha kijinga kijinga tu.
Sina.
Nikasema kumbe hii kitu imenisaidia kiasi kikubwa hiki na inanisaidia mimi habari za umbea umbea hizi mara chache sana mpaka nizijue, yani itokee kweli. So you don't need, yani unasikia uhitaji yani.
Au umekaa hivi kwenye gathering ndio unakuja kusikia. Kwa hiyo binti, tumesikia hapa, angalia ni nini cha muhimu ukifollow, ni nani wa muhimu kuwa naye kwenye simu yako, ni nani wa muhimu kuwa naye katika mzunguko wa maisha yako. Sisi tumeongea mengi, kazi ni kwako, kazi ni kwangu kuyafanyia kazi yote ambayo tumeyazungumza. Twende katika sehemu yetu nyingine, nayo ni ua linalochanua. Tukaone ni nani na ni ua gani limechanua leo katika studio zetu za TBC2. Mtazamaji wa Binti Bora, karibu katika sehemu yetu nyingine, nayo ni ua linalochanua. Kama kawaida kwenye ua linalochanua, hapa ndio sehemu ambayo tunaangazia mabinti wa Kitanzania, mabinti wenye uwezo wa kufanya vitu mbalimbali, mabinti wenye vipaji, mabinti wenye ushawishi katika jamii. Yote kwa yote ili kwa ajili ya kutusaidia sisi mabinti kupata elimu zaidi na kuweza kujifunza kutoka kwa wenzetu, au sio? Basi leo niko na binti machachari, atakwenda kutueleza hapa anafanya nini na kwa nini yuko hapa kwenye ua linalochanua. Karibu sana studio za TBC2.
Asante sana.
Mtazamaji naamini angependa kufahamu jina lako ni nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Latifa Pamui, nipo kidato cha tatu, shule ya Alpha Girls Dar es Salaam Kunduchi. Nasomea science na pia nipo hapa kwa ajili ya aviation, masomo ya urubani, na ningependa kuwashauri wenzangu kwamba juu ya umuhimu na faida watakazoweza kupata juu ya somo hili.
Hongera sana.
Asante.
Nani alikupa motisha ya kusomea masomo ya urubani?
Mimi motisha yangu mara kwanza kusema kwa nilikuwa nataka kuwa daktari mpasuaji. Nilikuwa naweza kuchukua vitu vya mama, maana na yeye ni daktari. Nachukua vitu vya mama zote nikuta nimekaa nacho huku nimekificha. Nilikuwa kusoma kesho kipo huku. Lakini nilivyoanza kusoma Alpha, naanza kwanza kuwa na rafiki yangu anasoma urubani. Yaani anapenda naye kusoma urubani, yani yeye anapenda sana urubani.
Mara kwanza nikasema, wewe huogopi kuangusha ndege? Huogopi hiki? Ndio siku wakaitambulisha katika shule yetu. Nikasema kwa nini na mimi nisijaribu? Kwanza najiuliza ndege zinawezaje kukaa huko juu kaa ndege wale wanyama wenyewe wanakaa na ndege mashine na yeye inakaa. Kwa hiyo na mimi nikataka kujaribu, subiri na mimi niende. Si kadri ya siku zinavyoendelea ninavyosoma, yani ndio hivyo napata motisha, motivation kwamba napenda na nakuwa napenda kukaa angani, ni raha kuendesha.
Uliposikia kwamba kuna masomo ya urubani Alpha na ulipoenda kuwaambia wazazi wako kama mimi nataka siku moja niwe rubani na kuna masomo ya urubani pale yanatolewa, walisemaje?
Wazazi wangu walikuwa very supportive, yani wana ushirikiano kwangu na wakuwa na furaha sana. Waliniambia nani, kama unajua unachotaka kufanya basi endelea.
Kwa hiyo niwapongeze na wazazi wako kwa hilo, kwa kukupa support. Siku ya kwanza ulipoanza mazoezi ya kurusha ndege ilikuwaje? Kuanzia asubuhi unafika, usiku ulivyolala, ulivyoambiwa kesho enda kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza kurusha ndege. Hebu tuambie experience yako ilikuwaje? Kuanzia usiku ule unalala ambao unajua kesho yake naenda kurusha ndege, siku ilipofika mpaka ulipofikisha chombo hewani.
Siku ya kwanza tumefika, mara kwanza tulikuwa tunapitishwa ndege ilivyo, jinsi inavyofanya kazi. Na tukaona kuna mwenzetu alianza kufly jioni ile, alianza kuendesha ndege. Mimi na rafiki yangu tukasema, tukamwambia captain, na sisi tunataka. Ile na sisi tunataka baadaye kutaja watu ambao watakaeendesha ndege kesho yake. Nikatajwa. Kusema kweli hiyo siku nilikuwa naogopa, muda huo na furaha. Yaani nasema eti kesho na mimi naenda kuendesha ndege. Itakuwaje? Nilipofika kesho yake, mara kwanza nilikuwa naogopa ile. Sasa je, kama nikikosea nikapeleka ndege vibaya? Je, kama sitoelewa? Hivyo. Lakini unapokuwa na captain pembeni yako anakuelekeza vizuri, anakuambia cha kufanya, anafanya na yeye anaelekeza. Na wewe anakuambia rudia. Unakuwa unapata ile afueni, unakuwa kwanza ni raha. Unakaa juu angani unaona vitu vya chini vinakaa vizuri, yani unakuwa unajiona wewe ndo mkubwa.
Wewe ndo mkubwa, vitu ni kidogo.
Maana kila kitu kiangalia chini kidogo ni kidogo.
Ndio.
Mpaka nimekuja kushuka nasema na mimi leo nimeendesha ndege. Yaani unakuwa unajihisi furaha.
Katika unasoma masomo ya urubani lakini pia unasoma masomo yako mengine ya O level ambao umesema unachukua mchepuo wa sayansi.
Naam.
Ndio. Haijawahi kufika siku ukajikuta unasoma una base sana kwenye urubani au una base sana kwenye masomo yako ya shule, yani kimoja kinakuwa juu kingine kinakuwa chini?
Kwangu mimi inatokeaga. Maana kwangu yani saa zingine, yani mara nyingi kwanza, maana urubani ni kitu ambacho napenda. Kwa naweza kuta yani nakipa yani priority, yani nakipa nafasi kuliko masomo ya darasani. Kwa hiyo inafika muda inabidi niseme nijishushe niendelee na darasani. Na itafika wakati tena nitaanza na aviation. Kwa hiyo inabidi utafute jinsi ya kuvifanya vyote wakati mmoja. Yes.
Safi. Lakini una vibalance na vyote vinaenda. Unajivunia nini toka umeanza kufanya mazoezi pamoja na kusoma masomo ya urubani? Mtu akikuuliza Latifa, unajivunia nini toka umeanza mpaka sasa?
Kitu ninachojivunia ni kitu ambacho sikuamini kwanza kitatokea. Maana nianza kuendesha ndege naogopa, ndio utaogopa. Maana leo utasikia ndege hii imeanguka, ndege hii imefanya hiki. Lakini nilivyoendelea kusoma, ile unajua tunasoma lazima kutakuwa na vile vyeti, zawadi. Mara kwanza tumeenda kwa mwaka jana, mwezi wa 12. Nilibahatisha tuseme sijui, lakini muda huo niseme nilipata nini cheti cha kuwa bora kati ya wale waliokuja, moja wapo.
Oh, hongera sana.
Asante. Na pia tumeenda mwezi wa 6 nikajitahidi vile vile nikapata hivyo hivyo.
Hongera. Je, kuna kampuni yoyote ya ndege ambayo unatamani siku moja kufanya nayo kazi? Ka ukiona hivi ndege, maana mnafanya mkienda Kenya, obviously mtakuwa mnakaa sana katika viwanja vya ndege, unaona ndege mbalimbali kutoka nchi mbalimbali zinakuja. Kuna kampuni yoyote ambayo siku moja unatamani kuja kufanya nayo kazi na kwa nini?
Mara nyingi Delta.
Why Delta?
Delta. It pays, yani inalipa. Inalipa sana, afu ni ndege kubwa, afu ni ya muda. Yes.
Kuna binti yuko nyumbani na siku moja anatamani kuja kuwa kama wewe, kufanya kusoma masomo ya urubani, unamwambia nini huyu binti, azingatie nini, afanye nini?
Mimi nitamshauri kwanza awe mjasiri na asikubali hivi vitisho vidogo vidogo vimwangushe. Kwa mfano kasikia leo ndege hii imeanguka, sijui hiki kitatokea, asikubali vimtishe, maana ni vitu vinavyotokea na vinakuwa sio kwamba vimepangwa hiki kitatokea leo hivi. Na pale anapoanguka asikubali kubaki chini, anyanyuke na ajaribu tena.
Ulishakuta situation mtu akakwambia kitu kibaya akakukatisha tamaa na ulikihandle vipi?
Mara nyingi nyumbani sana sana ilipotokea ajali ya ilikuwa Precision Air ilivyoanguka. Watu walianza kuniambia huogopi? Huogopi kama na utaangusha ndege? Unakuwa kwenye ndege sema hizi za biashara umebeba watu karibia 300, 400 huku. Huogopi kwamba unakuwa umebeba maisha ya watu, watu wanakutegemea wewe? Inafika muda unafikiria. Lakini pale unapokuwa unasema Mungu yupo na mimi, ataniongoza na kile ninachokihangaikia nitakiweza. Basi nikapata ujasiri tena. Nikasema vitu hutokea. Nikasema yeye ni yeye, yeye rubani aliyeendesha na mimi najua nitafanya better. Nitafanya zaidi yake.
Katika ndoto yako ya urubani unatamani nini?
Mimi natamani kwa kwanza mmoja wapo wa wale rubani wadogo vijana kabisa. Na pia ningependa kuwa wale rubani wanaofanya, yani rubani wakubwa wanaoendesha ndege kubwa. Leo katoka Japan kaenda Korea, leo Marekani kaenda huku, endesha ndege kubwa.
Unapenda pia kusafiri?
Napenda sana.
Kabla ya kuanza masomo ya aviation ya urubani, ulikuwa umeshapanda ndege before na ukatamani kuendesha ndege?
Yes. Nilikuwa tunaenda mara nyingi kumleta kangu kuja Dar, maana kipindi hicho tunakaa Shinyanga. Tutapanda ndege, tutapita Mwanza, tutapandia Mwanza, tutakuja Dar na ndege. Yeah.
How supportive walimu wako wengine ambao hawakufundishi masomo ya aviation wanakusupport kwa kiasi gani wewe kwa masomo yako ya aviation, au ndo wanakuambia wewe unafanya sana hiki hiki ufanyi? Yani how supportive walimu wako hapo ambao hawakufundishi aviation lakini wanajua unakoelekea?
Walimu wangu ukitoa masomo ya darasani na hawanifundishi aviation, wanapoona mielekeo yangu wananisupport sana kwa percent kubwa. Na nashukuru kwa hicho.
Chochote kingine ambacho ungependa kuongea kumwambia binti aliyepo nyumbani, binti mwenzako?
Ningependa kumwambia kwamba asijawahi kukata tamaa, asikubali kusikiza maneno ya watu mabaya, asikubali maneno ya watu machafu yamkatishe tamaa. Pia asijewahi kusema kwamba mi siwezi. Siwezi ni neno ambalo ni chanzo cha kukata tamaa. Pia asali sana, maana Mungu ndo atakayemsaidia kwa yote.
Latifa, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu?
Wa mwisho.
Una makaka au madada?
Kaka.
Na wenyewe hawakuulizi vipi mdogo wetu, mbona umeenda huko kwenye mambo ya aviation?
Ananiuliza, anambia wewe nini, maana naye anakuwa supportive kwangu. Lakini sijua kuna ule utani wa ndugu anakuambia wewe siku utakuja kuangusha hiki, ma atafanya hiki, atakuchokoza chokoza, lakini ikija hizi safari safari, kwa mfano tulivyokuwa Kenya, atapiga kakaangu Latifa, vipi umeendesha ndege leo? Ilikuwaje? Vizuri. Kapteni wako anakusupport? Ndio. Yaani anakuwa very supportive na anapiga mara nyingi, anauliza leo ilikuwaje, upo vizuri? Na kwa hata hivi nyumbani, maana babangu ananiambiaga saa zingine chukua daftari soma, pitia ulichofanya. Na yeye anakaa na mimi, anajaribu ananiuliza uliza maswali hivyo.
Sawa kabisa. Kitu gani kingine pia unapenda kufanya ukiachana na masomo ya darasani pamoja na aviation?
Napenda ku design sasa cards na kuchora sana. Pia napenda kuigiza.
Unapenda kuigiza? Oh, wow. Hongera sana. Kwa ukipata siku platform ya kuigiza utaenda.
Asante.
Sawa sawa. Nikushukuru tu kwa kuwa pamoja nasi. Muda wetu uko very limited.
Asante.
Siku nyingine tutakualika tena tuongee zaidi kuhusu urubani na mambo mengine. Hongera sana, Mungu akusaidie kwa unachofanya.
Asante.
Karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Haya, asante. Mtazamaji wa TBC2, hilo ndo ua letu uliochanua kwa siku hii ya leo. Nikusihi tu usiondoke kando ya runinga yako, tunarudi.
Ua letu la leo ni Bi Latifa, rubani mtarajiwa. Jamani mimi yani mpaka naona aibu.
At her age, katika umri wake.
Ulikuwa unafanya nini?
Yaani hata sielewi, sio kuchezea vifua, nitaweza mimi naona aibu unajua. Yaani nakumbuka hao mabinti nilipokutana nao kwa mara ya kwanza niliwaambia kwamba nyinyi kwenye umri huu mnawezekana msielewe.
Watoto wa siku hizi.
Ila naomba mniamini hichi kitu mnachokifanya ni kikubwa kwa sababu ni kama wako mbele ya muda hivi.
Ni kikubwa kuliko mnavyodhani.
Yaani umeelewa eh?
Yes, yes, they are living the future.
Yaani mimi katika umri wao, yaani unajua mimi katika umri wao nilikuwa ningeenda shule, nikirudi nyumbani nasubiria ule na akili zangu zinaweza ule ukoko uliouacha kwa
Na maharage na chai ya rangi.
kwenye sufuria. Yaani hata siwezi cha urubani au nitakuwa nani? Yaani ungenikuta katika umri huu niuze eti unatarajia kuwa nani? Ningekuwa nakubadilishia kila siku. Lakini yeye katika umri wake tayari anajua anataka kuwa rubani, amesharusha ndege masaa kadhaa.
Ameshajua.
Yani wow. Unajua yani
Yani na kwa sababu ameshajua nini anakitaka na ameshaanza kuki practice, ana uwezekano yani hawezi kuruhusu akafeli hayo masomo yake anasoma kama ni ya sayansi ya huyu tuliomsikia mwingine wa IGM na wengine na wengine tuliofanya nao. Hawezi akaruhusu akarudi nyuma kwa sababu tayari anajua nini anachokitaka, atapambana.
Kweli kabisa.
Mimi nafeli physics, siwezi kufeli physics kwa sababu physics ndio inanisaidia mimi kufikia urubani.
Atapambana ili afaulu.
Hawezi kukubali. Kwa hiyo binti uliyepo nyumbani ambaye sawa wewe hujapata chance ya kuwa rubani au ya kufanya masomo ya urubani, lakini kuna kitu unakitamania, hakikisha ukati tamaa. Kuna kufeli, kuna kushindwa, wote hapa tumeanguka, lakini tunaendelea kujinyanyua kufikia ndoto zetu. Hata hapa tulipo bado tunakutana na vikwazo vinakupiga chini, lakini bado unapambana. Kwa hiyo hakikisha unajua ndoto yako ni ipi na unaipambania kufika.
Unapambana. Mi wito wangu kwa wazazi jamani, wazazi wenzangu. Mi kama kawaida nawakilisha wazazi. Mi ni mama, kwa hiyo najua na wazazi wengine wanaangalia kipindi cha Binti Bora. Hakikisha unajua kitu gani binti yako, kijana wako anatamani kukifanya kwenye umri mdogo, kwa sababu inamsaidia sana kuwa na focus akiwa na umri mdogo. Ukiruhusu sasa hivi awe anachenga chenga, baadaye inaweza ikamsumbua zaidi. Lakini muhimu zaidi, sio mpaka wewe ukitaka hicho kitu ndio useme mimi mambo ya udaktari, jamani sio wewe. Unajua tuna tabia wazazi ya kupandikisha vile vitu ambavyo sisi hatukuvifanya.
Unafaa, hatukuvifanya watoto wafanye, au ambavyo unafanya mtoto afanye. Kama alivyoeleza
Kwa sababu mimi ni mtangazaji, basi nataka na mtoto wangu awe mtangazaji.
Latifa, mamake ni surgeon, anafanya ni daktari wa upasuaji.
Daktari.
Na yeye alikuwa mdogo kwa tamani kuwa daktari wa upasuaji, lakini alipoenda shule akaona kuna urubani na mimi pia napenda urubani, why not nisiame katika kutoka kuwa daktari wa upasuaji nihamie kuwa rubani.
Umeona eh? Kuwa rubani.
Lakini mzazi amemsupport, ingekuwa mwingine hapo.
Wewe unatakiwa uwe daktari, urubani ndio kitu gani?
Kimbembe.
Kwanza unaweza ukidondoka na ndege umekufa. Lakini muhimu zaidi jamani, tukumbuke kwamba hawa watoto wanaishi maisha yao na sisi tulishamaliza ya kwetu, hata kama tunaendelea kuishi. Kwa hiyo tumsapoti kijana wako, ni muhimu zaidi kwa sababu anahitaji kusikia kutoka kwako. Anahitaji kuongezwa nguvu, anahitaji kutiwa moyo. Mtafutie watu ambao watazidi kumencourage na kumfanya kae kwenye mstari. Sababu raha jamani, yule dada aliyeendesha ndege ya mizigo ni mwanamke unajua.
Ni mwanamke.
Yaani the feeling.
Fikiria yeye mwenyewe kwanza, wazazi wake wanapojisikia, jamii inayomzunguka, mashoga zake wanapojisikia.
Walikuwepo siku ile pale. Kina sisi sasa.
Wewe sipati picha, wewe mzazi, hebu mwachie mtoto afuate hiyo ndoto yake. Huwezi jua itamtoa.
Anafuata hiyo ndoto, huwezi jua, na sio lazima afanye kile kitu ambacho wewe ndio unakihitaji. Hilo ndo ua letu Bi Latifa. Latifa, sisi tunakutakia kila la heri. Tunasubiria kwa siku moja tupande ndege na wewe ndo uwe rubani jamani.
Yes.
Tutapunguziwa nauli.
Shoga, tunaweza tukapata hata ruti nyingine ya bure.
Tutajua hapo. Umeona eh? Lakini all in all, sisi tunakupongeza sana, endelea na juhudi zako na usiishie njiani. Moto ndo kwanza umeuwasha, usiuzime. Haya, twenzetu sasa kwenye chukuchuku, eneo letu pendo.
Chuku chuku, our favorite part.
Najua na wewe pia una hamu ya kujua leo kwenye chukuchuku kuna nini.
Yep.
Tuambie hiyo surprise.
Naona iwe surprise.
Eti?
Surprise, surprise, surprise.
Twenzetu kwenye chukuchuku.
Yeah, Mr. CMB. Bwana, kwa mara nyingine tena Cutting Master nakupa maelekezo haya hapa, usio bwana. Leo nimekuja kuongea na wewe binti ambaye unapenda kutoga, unapenda kufanya piercing, unapenda kutoga masikio, unapenda kuongeza ongeza matundu, kapua. Unajua siku hizi mabinti wanajiremba sana na ni suna mwanamke kujiremba kwa sababu kile kipindi cha pua huwa ni moja kati ya kivutio kikubwa sana kwa watoto wa kike. Yes. Lakini mimi leo nataka nikupe maelekezo, au sio bwana? Ukitaka kufanya piercing wewe mtoto wa kike, unatakiwa uzingatie vitu gani? Je, utakuwa uangalie kwanza mwili wako, au sio bwana, na choice yako. Unapenda kufanya piercing, unataka labda uongeze tundu la pili. Je, tundu la kwanza ulilotoboa halijakuletea madhara? Kama halijakuletea madhara, by the way, nenda kwa mshauri ambaye huyo anaye unataka akakutoboe, au sio bwana? Muulize kwanza, nataka kitu cha hapa. Wewe unaweza ukataka cha hapa, kumbe cha hapa hakikupendezi. Nenda kupate cha hapa juu kidogo au cha namna gani. Angalia choice yako pia, ufuata maelekezo. Pia kama mwili wako una allergy yoyote ya kuvimba, Kwa maana ya kwamba ukijikwanguaga waga kunakuwa kuna kialama kinabaki cha kuvimba na lile kovu linakuwa halifutiki ni mpaka kivimbe. Sikushauri ufanye piercing kwa sababu piercing ni moja kati ya yani ni unatobolewa nyama, unanielewa? Yes. Sasa kama unatobolewa ngozi alafu una mwili wa kuvimba, ni lazima ndo unakuja unashangaa mtu katokea kinundu, mara kinundu cha pua. Alafu pia tunapokea sana maelekezo kutoka kwa madaktari wetu wa mtaani, na pia ni tatizo kubwa sana. Unakuta mtu anakuja kutoboa, amemaliza kutoboa fresh, alafu anapewa dawa ya kutumia, anaambiwa na shoga yake, anaambia bwana usitumie hii dawa bwana, tumia hii dawa. Sikia nikwambie, chukua spirit weka, alafu chukua na maji ya moto, sijui fanya nini. No, fuata maelekezo. Ni kweli huwa watu wanatumia maji ya moto, huwa watu wanatumia barafu, kuna watu wanatumia mafuta. Yote ni sawa, huenda kawa ni kinga au ni tiba, lakini fuata maelekezo unayopewa na yule anayekutoboa, kwa sababu ile ndio taaluma yake, unanielewa? Kila mmoja anafahamu cha kwake. Kama mimi nimekupa dawa ya dukani ukaitumie, alafu wewe ukafika ukaamua kufanya ya kwako, unaenda kuyafanya, alafu unakuja unasema sikio limetunga usaha, hilo linakuwa ni kosa lako. Lakini kwa sababu sisi kazi yetu pia ni kuwahudumia, kapate kwanza ushauri, ikiwezekana nenda hata kwa daktari ujue una shida gani kwanza, labda una afya, una allergy na chuma. Alafu pia kuna watu wengine wanavaa sana vyuma feki. Unajua ukiwa unatoboa alafu ukavaa chuma cha quality ya mwisho ni rahisi sana kukuletea madhara. So jitahidi unapokwenda kutoboa, hakikisha unapata at least isiwe gold au kama ni silver isiwe silver, lakini iwe ni silver grade 1 ambayo inaweza ikakusaidia wewe chuma kisikae kwenye ile kutu isibaki kwenye ngozi yako, au sio bwana? Ehe. Alafu pia ikiwezekana inapendeza zaidi kama uvae kitu quality, kama ni silver vaa silver OG, inapendeza sana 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 sana. Hii ni ushauri nakupa, utaamua wewe sasa uchukue au uache. Ila napenda sana watu wakiweka kile kipini cha hapa kile, kwa sababu kinawapendeza sana. Kuna wanaotoboa kitovu. Yes, katika vitu ambavyo hawavijui watu sasa, katika kitu rahisi kuliko vyote kupona ni ulimi. Ukiniuliza kwa nini ulimi unawahi kupona, sina cha kukujibu, kwa sababu taaluma yangu, kwa namna ambavyo tunavyofanya kazi, tunaona kabisa kwamba ulimi unawahi kupona sana. Ni kwa sababu pia ya matemate, chumvi chumvi ile. Kwa hiyo ukishauriwa uweke chumvi kwenye kidonda chako, weka. Kama ndo mshauri wako kakushauri, mtu wa piercing kakushauri, weka, kwa sababu chumvi chumvi inasaidia ulimi kuwahi kupona. Asanteni sana, nawapenda sana. Mr. CMB Cutting Master. Hello.
Haya, Binti Bora, hiyo ndo surprise tuliokuwa nayo kwako kwa siku hii ya leo. Umeona, umefundishwa kanuni, ukitaka kutoboa sikio ufanye nini na nini na nini. Kama unajua mwanamke urembo, urembo mojawapo ni pamoja na kutoboa sikio kama hivi unavyoniona Teresa, nimetoboa hapa, nimetoboa hapa, nimetoboa huku.
Na utongo matobo yako mangapi hapo? Kama 7 hivi. Ila mimi nilivyokuwa muoga wa kutobolewa.
Matatu ukijumlisha huku na huku matano, urembo. Kwa hiyo usione watu wametoboa wote, Teresa ametoboa hapa na mimi nataka nikatoboe, usifuate hizo sheria ambazo umesikia hapo, au sio dada lao?
Umeona? Ndio hivyo, na muhimu zaidi ufuate maelekezo ulioelekezwa. Umeambiwa umetoga ukapewa dawa ya kupaka, tumia hiyo dawa uliopewa jamani. Habari ya kusikiza street doctors achana nazo. Kusikiza madaktari wa mtaani, ukitoga pasha mafuta ya nazi.
Oh, pasha mafuta ukande.
Amekwambia nani? Aliyekutoga alisema pasha mafuta ya nazi? Hapana, umepewa dawa, nenda katumie. Kuna matatizo yote mwambie haraka iwezekanavyo. Na kabla hujaenda kutoga, hebu fuatilia yule anayetoga, jamani kweli anajua?
Hapo kabisa kabisa, ehe.
Sijekaa ndo mimi tu nimejiamkia tu nasema sina shughuli naanza kutoga watu.
Na akishaenda katika, ndio maana wale wanaitwa masonara, wengi wanaitwa masonara, wanajua, wamespecialize katika zile kazi, wameshapewa kanuni, wanajua nini cha kufanya na nini cha kutofanya. Kuna watu wanajitobolea na office pins.
Wana hatari.
Hata shule ya sasa wanafunzi wanatoboa na office pins, kuna watu wanatoboa na miba, kuna watu wanajitoboa na sindano.
Sindano hiyo si kama za mtaani zile za uzi.
Yes.
Za kizamani tutobolewa sisi.
Kwa hiyo sasa kila mtu ana ngozi yake. Mwingine ngozi lake gumu, anatobolewa kinapona. Wewe mwenzangu na mimi unatobolewa kinavimba, upele, unaanza kupata tena matatizo ambayo
Sio sawa. Lakini pia Cutting Master alisema, anasema huwezi amini, sehemu ambayo ukitoga ni rahisi kupona ni ulimi.
Nahisi kwa sababu sijui unakula.
Sijui.
Mlotoboa ulimi mkacomment huko TBC2, mtuambie
Watuambie hali ikoje huko. Lakini anasema ni ulimi unapona haraka sana kuliko sehemu yoyote unaodhania. Nikasema jamani, ulimi tena?
Kasheshe.
Mimi hapana, shoga yangu chizua hatujafikia.
Anania, hapana.
Lakini all in all, kabla ya kutoga, na watu wengine wanatoga vitovu. Jamani jamani, hebu fikiria mara mbili. Unajua wakati mwingine unaweza ukatoga kitovu alafu ikakupa shida kwenye watu watakavyokuchukulia dhana, au umetoga sijui hapa, alafu unakuja TBC kwamba kazi utatolewa bado.
Utatolewa baru, shoga yangu.
Yaani vitu vingine vinakukosti. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi, ujue kwa mfano waliotoga hapa sijui kwenye kitovu, wale wengi ni wasanii, kazi wanazofanya labda kazi za sanaa, inakuwa haina shida kutokana na nature ya kazi yao.
Angalia kweli ulichokitaka, yani kina kaumuhimu kwako. Kama haina, achana nayo.
Yes, au kinaendana,
Hakikisha una sababu ya wewe kutoboa hiyo sehemu uliyotoboa.
Sio tu unajiamkia kwa sababu shoga yako kafanya. Jamani, sisi tunakushukuru kwa kuchagua TBC2, na muhimu zaidi tumefurahi kwamba umeangalia tokea mwanzoni. Tulianza na Jamvini, tukaongelea umuhimu wa kuwa na watu sahihi. Una watu au una watu visoda?
Au una watu una viatu.
Lakini muhimu zaidi tukaenda zetu kwenye Tujuzane, tukawasikia vijana wakitusisitiza kuwa na watu sahihi. Hatukuishia hapo, tukaenda kwenye ua linalochanua, tukakutana na dada binti mdogo mrembo, rubani mtarajiwa, yuko pale anasomea na ameshaendesha masaa kadhaa. Sisi tunampongeza na tunamtakia kila la heri. Lakini tukamaliza na chukuchuku tukielezea namna sahihi au uchaguzi sahihi wa namna utakavyotoga. Inawezekana sikio au ulimi au chochote ambacho unatoga. All in all, fuata masharti unayopewa. Jamani, hii ni Binti Bora na asante kwa kuchagua TBC2. Usisahau kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @TBC2 online, uko kwenye Thread, Instagram, Twitter, pita kule, acha comment, fuatilia tunachokifanya, tuna mambo mengi. Lakini pia nikusisitize pia usiache kuangalia vipindi vingine, na hapa kwenye Binti Bora sisi tunasema Binti Bora komaa mpaka kieleweke. Binti Bora komaa mpaka kieleweke. Hadi wakati mwingine, bye.
Take care.
Yes.